Nilisikia honi za magari zikitokea nyuma yangu. Nilishtuka. Askari wa usalama barabarani alikuwa ameita magari upande wetu. Niliweka simu kando na kuliondoa gari kwa kasi. Baada ya kuvuka mataa ambapo yule askari alikuwa amesimama, makutano ya barabara ya Julius Nyerere na Chang'ombe, nilipunguza mwendo nikaangalia kama kuna mwendesha bodaboda aliyejichetua akili. Maana hao jamaa akili zao barabarani unazijua wenyewe. Nilipoona ni shwari nikanyooka na barabara ya Chang'ombe. Dakika 20 baadaye niliwasili ofisini. Akili yangu bado ilikuwa kwenye jina la mtumiaji wa namba iliyomtumia mke wangu pesa. Bosi, naona leo uko mbali sana. Katibu muktasari wangu aitwaye Debora aliniambia akiwa ananimiminia kahawa katika kikombe baada ya kuwa nimekwisha ingia ndani ofisi yangu. Kivipi? Nikamuuliza. Umeingia ofisini ukionekana kuchanganyikiwa sana. Hata salamu za baadhi ya wafanyakazi hujajibu. Kweli? Tangu lini nimekufanyia masihara asubuhi? Kuna mambo fulani yananichanganya Debora, nilimwambia. Unaweza kunishirikisha? Pengine naweza kuwa na msaada. La, si kitu. Ni mambo binafsi, nilimjibu. Sikupenda mambo yangu nimshirikishe Debora, ingawa tulikuwa tumeshibana mno na msichana yule. Mimi na Debora, ukiachilia mbali mimi kuwa bosi wake, lakini binti huyo mwenye umbo zuri na sura ya kushawishi, tulikuwa ni maswahiba wa karibu sana. Urafiki wetu ulitokana na kuendana kwa tabia ya uchapakazi. Kwa kweli mimi linapokuja swala la kupiga kazi, ilikuwa nachakarika mno. Debora naye alikuwa hivyo. Kuna muda wakati muda wa kazi unaweza kuwa umekwisha, lakini ofisini tungeweza kubaki mimi na Debora tu tukipambana kukamilisha majukumu ambayo yalituhitaji sisi kuyatatua. Kule kubakibaki wenyewe ofisini mara kwa mara kukanifanya mimi na msichana huyo tuwe maswahiba kweli. Baada ya kuniandalia kahawa na kuondoka, nikawa na wakati mwingine wa kutafakari juu ya uhusiano uliopo kati ya mke wangu na mtu aliyemtumia pesa. Baada ya kutafakari kwa kina, nikawa nimepata majibu ni kitu gani natakiwa kufanya kama mwanaume ili niweze kutatua tatizo lile ambalo lilikuwa limekwisha anza kutia doa katika ndoa yangu. Nilifanya kazi zangu zote pale ofisini. Saa 10 jioni nilikuwa ndani ya gari nikirejea nyumbani. Baada ya kufika kama ilivyo ada, mke wangu alinikaribisha kwa mapenzi na mahaba yote. Nilikwenda kuoga, nilipotoka bafuni nikakuta sharubati nzito ya tende mezani. Mwanamke alikuwa na vimahaba fulani hivi kama vya pwani. Sijui alifundishwa na nani. Hadi alikulia huko mkoani Kigoma, kijiji cha Nguruka. Akanikaribisha kinywaji kile kwa heshima na mapenzi makubwa. Wakati napata kiburudisho, ndipo nikaanza mjadala. Mke wangu Nasra, nilimuita kwa sauti tulivu. Rabeka mume wangu, akaitika kwa maneno ya Kiarabu. Nina mazungumzo na wewe leo. Naona fikra zetu zilikuwa sambamba. Mke wangu naye akasema, kwa nini? Hata hivyo nilikuwa nahitaji kufanya mazungumzo na wewe tena leo hii. Kweli fikra zetu zilikuwa zikisafiri katika ngalawa moja, nikamjibu. Akatabasamu. Tabasamu lake, oh my goodness, mke wangu huwa na tabasamu linalomfanya azidi kuonekana mrembo maradufu. Alafu alipotabasamu akanikonyeza. Mwanamke huyu mtundu sana. Vitendo hivyo huwa ni sumu mbaya sana katika nafsi yangu. Tabasamu lile likaamsha maruani yaliyokuwa yamelala kwa wakati huo. Vipi tena? Akahoji alipoona mikono yangu inazunguka kiunoni mwake. Nataka tuongee, lakini hadi tunani. Unasemaje? Kwanza tuzungumze, mimi si nipo. Hata hili nilotaka kuzungumza na wewe lipo. Yatulize kwanza haya maruani. Nilimjibu kwa utani nikiwa napenyeza mkono wangu sehemu sehemu. Sitaki, alisema kwa pozi, ali akinivuta vuta na kunisukuma kiaina aina. Kama mzaha, tukaziondoa nguo miilini mwetu. Dakika iliyofuata tukawa katika uwanja tukicheza sebene la twanga pepeta. Mchezo ule ulimalizika kwa sare ya 1-1. Tulirudi bafuni tukaoga huku tukifanyiana michezo ya kitoto. Kwa kweli kama ni injini iliyokuwa inachemka kwa moto, angalau ilikuwa imepata maji. Penzi lile kiasi fulani lilipunguza mkandamizo wa lile jakamoyo la sintofahamu iliyoibuka kwenye simu ya mke wangu. Japokuwa dukuduku lilibaki moyoni, angalau kiasi fulani joto la wivu lilikuwa linachemka lilipoa. Tuliporejea mezani ambapo kulikuwa na kinywaji kile laini cha juice, mke wangu ndio alikuwa wa kwanza kuanzisha mjadala kuhusu mazungumzo yetu ambayo tuliyafanya kuwa kiporo. Unaonaje ukianza kuzungumza kile ulichodhamiria kunieleza, kisha na mimi niseme kitu gani nataka kuzungumza na wewe? Nilimwambia mke wangu. Wazungu wanasema ladies first. Sawa mume wangu, na kusikiliza sasa, nilimwambia. Jambo lenyewe ni hivi, alianza kunieleza. Nimepata dili moja kwenye kampuni ya Sky Production ambayo ipo chini ya yule mwanamuziki maarufu anayeitwa Abdul Ali.
Alisema akanyanyua glasi ya sharubati na kunywa funda moja, kisha akaendelea. Kwa kweli nimekuwa njia panda kama natakiwa kubaliana na ombi la hawa jamaa ama la. Hii ni kutokana na aina ya kazi ambayo natakiwa kufanya. Ndio maana kabla ya yote nikaona nikushirikishe wewe mume wangu, alisema. Jambo alilonieleza mke wangu ni jambo hilo hilo ambalo nilitakiwa kulijadili na yeye. Katika maelezo yake bado nilikuwa na mambo mengi ambayo ningependa kujua. Hivyo kwa kuwa mjadala wa lile jambo wa lile ulikuwa mezani, nikaona hivyo ni njia pekee ya kufahamu chungu na tamu. Umemaliza? Nilimuuliza. Ndiyo mume wangu. Jambo lilonieleza ndio na mimi nilitaka kulizungumzia, kwa kuwa nilianza kulifahamu kabla hujanieleza, nilimwambia. Mke wangu akashtuka. Niliendelea kuzungumza. Maadamu jambo hilo ni moja, basi hebu tulizungumze. Nikanywa kinywaji nikaendelea. Kwanza kabisa ningependa kujua wewe na mwanamuziki Abdul Ali mmefahamiana vipi hadi kufikia kupewa hilo na ambalo naliita dili? Ilikuwa ni kama ajali, alinijibu. Sijakuelewa. Nilikuwa naye supermarket. Eh? Ndio mume wangu. Endelea kueleza. Nilikuwa naemea mahitaji ya ndani ile supermarket. Alinifuata na kunieleza kwamba amevutiwa na muonekano wangu. Hivyo ingekuwa ni vyema kama ningeshiriki kwenye video yake mpya inayotarajia kutoa hivi karibuni. Awali nilichukulia kama masihara na nilidhani ni janja tu ya wanaume wa mjini ili aweze kunilaghai kimapenzi. Lakini nilipokutana naye siku zile nilipoenda kufuatilia ATM kadi yangu pale CRDB, ndipo akakamilisha ili dili pale pale benki. Aliniwekea milioni 1 kwenye akaunti yangu. Akanambia hiyo fedha ya awali angenipa zaidi kama ningekuwa tayari kufanya naye kazi. Ndipo nilipoona kaka huyo anamaanisha kile alichotaka. Hiyo milioni 1 ilikuwa ya nini? Niliunguruma. Alinipa kama motisha ya kukubali ofa yake. Ofa? Niliamaki. Ndiyo. Ya nini? Nikauliza kwa ukali. Faraji, nimekuambia eti kama motisha ya kutafakari jambo lake. Baada ya hapo amekuwa akinipigia mara kwa mara akitaka kujua nimefikia wapi. Kwa nini ulimpa namba yako bila idhini yangu? Nilibweka hadi cheche za mate zikanitoka. Mke wangu alikaa kimya kidogo, kisha kwa upole akaniambia, mume wangu, niliona hii ni fursa nzuri ya biashara. Biashara au malaya tu? Endelea kueleza, nilisema kwa ukali. Mara ya mwisho nilimwambia lazima nimshirikishe mume wangu juu ya jambo hilo, lakini leo ameniambia amenitumia milioni 3 kama sehemu ya malipo ya awali ya mkataba wangu. Amefanya hivyo bila kujali kama jambo hili litawezekana ama la. Mke wangu alimaliza. Nilishusha pumzi kisha nikamuuliza, kazi unatakiwa kufanya kwenye hii kampuni ni ipi? Kushiriki kwenye video zake kama video queen, alinijibu. Nini? Niliuliza kwa jazba nikiwa nimetoa macho. Sitaki. Nasema sitaki. Sitaki kabisa kusikia huo upuuzi. Nilipayuka kwa ukali hadi cheche za mate zikanitoka tena. Umenielewa wewe? Ndiyo mume wangu, nimekuelewa. Mke wangu akaitikia kwa utii. Eti uwe video queen. Ha? Yule mpuuzi amekuchukuliaje? Anadhani wewe ni kiruka njia hapa eh? Kama wanawake wengine wanaoacha miili yao uchi wakishawishika hovyo. Iliendelea kunguruma. Kwanza tangu lini hao video queen wanalipwa milioni 3? Kama hana nia kukuraghai. Kwa kweli nilikuwa na wivu mkubwa mno dhidi ya mke wangu. Sikuwa tayari kuona mwanamke yule anajihusisha na mambo ya kidunia, hususan masuala ya kimuziki. Niliamini wanawake wote wanaojihusisha na sanaa za muziki na unenguaji walikuwa ni viumbe waliokubuhu kwa umalaya. Hivi mke wangu, unajua kama muziki ni haramu kwa mujibu wa dini yetu? Nikamuuliza huku nikiwa nimemkazia macho. Najua mume wangu. Sasa kwa nini unataka kujihusisha na uovu huo? Nisamee mume wangu, nisikilize. Nilisema macho yakiwa yamenitoka pia. Pesa alizokutumia huyo baradhuli mrudishie zote, sitaki kabisa kuona upo karibu na huyo mtu. Sawa? Nimekusikia mume wangu. Sio nisikie tu na unielewe. Nimekuelewa Faraji. Mke wangu aliendelea kunijibu kwa utii. Baada ya hapo tulikubaliana ampigie mwanamuziki yule na amueleze juu ya kujiweka mbali na kuacha mazoea ya karibu. Alichukua simu yake na kumpigia Abdul Ali, mwanamuziki wa kizazi kipya. Simu iliita bila kupokelewa. Akapiga tena. Iliita muda mfupi baadaye ikapokelewa na mwanamuziki yule. Mume wangu amenikataza na hataki kabisa uwe na mazoea na mimi. Kwa hiyo naomba usitishe mazoea. Nipe akaunti yako nirejeshe fedha zako. Mke wangu alimpasha simuni Abdul Hadi. Kuna nini tena baby? Kwa nini mumeo anakuwa na swaga za kishamba namna hii? Anakukoseshaje dili kubwa kama hivi? Abdul Ali aliongea kwa lafudhi za vijana wa kileo. Nilijisikia vibaya sana mtu yule kuniita mshamba mbele ya mke wangu, kwa kuwa simu ilikuwa imewekwa loudspeaker. Nilichukua kisha tukaanza kutupiana maneno na mwanamuziki yule maarufu. Tulitukanana matusi ya nguoni hadi simu ilipokata kwa kuishiwa salio.
Kwa kweli siku hiyo iligeuka na kuwa siku mbaya mno. Masiku yalikatika, angalau amani na furaha iliendelea kudumu kwenye ndoa yangu. Mawasiliano kati ya mke wangu na Abdul Ali yalikufa. Mke wangu akazidi kuwa mwaminifu, akawa mcha Mungu, upendo na heshima dhidi yangu ilikuwa haina mfano. Urembo wake ukabakia kuwa mali yangu. Nilinenepa, dunia yote ikawa yangu. Miezi michache baadaye, mke wangu alinasa ujauzito. Jambo hilo lilizidisha furaha kubwa katika ndoa yangu. Nilifurahi kuona siku moja ningeitwa baba. Sikujali ni mtoto gani angezaliwa. Kwangu mtoto wa jinsia yoyote nilikuwa tayari kumpokea kwa mikono miwili. Niliona siku zinakwenda taratibu. Shauku kupata mtoto ilikuwa kubwa. Mapenzi kwa mke wangu yalizidi maradufu. Sikupenda hata mara moja kuona mwanamke yule anaingia kwenye mkanganyiko wowote katika nyakati zile za kulea mimba. Siku zilienda, Waswahili wanasema ndondondo si chururu. Baada ya kusubiri hatimaye miezi 9 ilitimia. Usiku mmoja mke wangu alipatwa na uchungu. Upesi mimi na mdogo wake Aisha tukamwingiza kwenye gari langu na kumaisha hospitali Regency. Baada ya kuwasili, manesi walitupokea mbio mbio. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Alipelekwa moja kwa moja leba. Mimi na Aisha tulibaki nje kwenye benchi mbele ya mlango wa kuingilia katika chumba ambacho mke wangu Nasra aliingizwa. Tulisubiri pale kwa muda mrefu. Nakumbuka karibu masaa 3 tulikuwa nje ya hodi ile. Daktari alishauri tuondoke na turudi kesho yake, kwa kuwa uzalishaji wa mke wangu ulikuwa na mizengwe mingi. Kauli ya daktari ilinitisha. Hata hivyo nilipiga moyo konde na kuondoka kurejea nyumbani. Usiku ule sikulala. Moyo ulikuwa ukinidunda, pressure ilikuwa juu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamka nikajiandaa. Kisha nikamwaga shemeji yangu Aisha. Nilimtaka yeye aje hospitali baada ya kumaliza shughuli zake za asubuhi ile. Niliendesha gari hadi posta. Kwa kuwa magari yalikuwa machache, muda mfupi baadaye nilikuwa Regency. Baada ya kufika, manesi alinipokea kwa sura zisizokuwa na chembe ya ukarimu wowote. Mapigo ya moyo yakaanza kunidunda. Nikaanza kuhisi huenda kuna jambo baya limetokea dhidi ya mke wangu na mtoto. Vipi hali ya mke wangu? Nilimuuliza nesi mmoja. Daktari Charles Meleka amesema ukifika tu kamuone ofisini kwake. Badala ya kujibu swali, nesi yule aliniambia kitu kingine kabisa. Mke wangu ni mzima? Niliuliza kwa wahaka. Mapigo ya moyo yalinienda kasi. Kaka, hebu kuwa mwelewa, nesi alijibu kwa ukali. Nikaona nisiendelee kulumbana na yule mwanamke. Nilichofanya ni kwenda kwenye ofisi ya Daktari Charles Meleka. Baada ya kuingia ndani ya ofisi ile, Dr. Charles alikuwa ameketi katika kiti cha kuzunguka, huku mezani kwake kukiwa na mafaili kadhaa. Hongera Mr. Faraji Hussein, Dr. Charles alianza kunipasha baada ya kuingia. Mkeo kajifungua mtoto wa kiume, tena kajifungua salama kabisa. Lakini Dr. Charles Meleka alisema. Lakini nini? Nikauliza kwa kiherehere. Kwa nini unafanya mapenzi na mkeo kinyume na maumbile? Dr. Charles Meleka aliniuliza kwa ukali. Nikabaki nimepigwa na bumbuazi. Mwanzoni nilidhani labda swali lake lilikuwa na maana nyingi zaidi ya vile nilivyoweza kuelewa, lakini nilipoona uso wa daktari yule ukiwa katika hali ya kungoja jibu la swali lile, nikatambua hakuwa na maana nyingine zaidi ya vile alivyohoji. Una maana gani kusema hivyo? Sina maana yoyote zaidi ya kukuonya tabia kumwingilia mkeo kinyume na maumbile, Dokta akaniambia. Tena alisema huku akiwa amenikazia macho. Niliendelea kuchanganyikiwa. Mambo niliyokuwa naelezwa na daktari yule yalikuwa yakinikoroga akili. Kila kitu kilikuwa ni michoro isiyoeleweka. Sikuwahi kuwa na michezo ya kishenzi kwa mke wangu. Kitendo cha kutuhumiwa kumwingilia mke wangu kinyume na maumbile ilikuwa ni fedheha mbaya sana. Sijawahi kufanya huo mchezo mchafu, nilimwambia kwa ukali kidogo. Huna uhakika? Kabisa dokta, sijawahi kujihusisha na tabia za namna hiyo. Basi inawezekana kabla ya kukutana kwenu alipitia hii michezo, dokta alinieleza. Kujihusisha na mapenzi kinyume na maumbile? Ndiyo, aliitikia kwa upole. Mate mepesi yakanijaa kinywani. Jambo lile liliwezekana vipi wakati mimi ndio nilikuwa mwanaume wa kwanza? Nilimkuta akiwa mwanamwali, tena bikra, mshamba kwenye ulimwengu wa mapenzi. Lakini inawezekana hilo dokta? Ndiyo, mimi ndio nilikuwa mwanaume wa kwanza. Nilimkuta akiwa mshamba kabisa kitandani. Nikauliza kwa fadhaa, nikitaka ufafanuzi wa uthibitisho juu ya kile alichonieleza. Kweli? Ndiyo, niliitikia huku nikimwangalia usoni. Alifikiria kitu kisha akasema, nimekuwa daktari wa wanawake huu mwaka wa 17. Mwanamke anapojifungua hutokea mara kwa mara kutokwa na haja kubwa, lakini kwa mkeo ilikuwa too much. Uzoefu unaonyesha mtu wa aina hii amekubuhu kwenye tabia za kuingiliwa kinyume na maumbile, daktari alinipasha. Nilijisikia vibaya sana. Maneno ya Dr. Charles yalinisuta, yakanifanya nijione bwege. Tafsiri rahisi ni kwamba maisha ya nyuma ya mke wangu yalikuwa na siri kubwa iliyojificha. Lakini usijali Faraji, Sio kesi sana, haya ni mambo ya kawaida tu maishani, daktari alinieleza. Aliendelea kunitia moyo. Kimuonekano ni kama yeye pia alibaini kwamba jambo lile lilikuwa surprise kwangu, na ilionekana alitaka jambo lile nisilichukulie kwa uzito utakaopelekea ndoa yetu kutikisika. Ndio maana nilipoingia hapa manesi hawakunichangamkia. Kumbe kulikuwa na kasheshe wakati mke wangu anajifungua. Faraji, nimekuambia mara ngapi? Hayo ni mambo madogo, hebu achana nayo. Najaribu kusahau. Siri kubwa ya kuwa na furaha maishani ni kutokumbuka mambo mabaya ya nyuma, alisema, kisha akabadili mada. Mkeo amejifungua mtoto wa kiume, aliniambia huku akifunua funua makabrasha yaliyokuwa mezani. Kweli? Kwa nini kudanganya? Asante dokta, asante kwa kumsaidia mke wangu. Karibu tena Faraji, alisema huku akinipa mkono wa pongezi. Alinipeleka kwenye kitanda alicholala mke wangu na mtoto. Nilimkumbatia mke wangu na kumpa pole na pongezi ya kunizalia dume la mbegu. Asante mume wangu, hongera na wewe pia kwa kunipa mimba. Mke wangu naye alinipa pongezi zilizonifanya nijione kidume. Wakati wote nilimuonyesha uso wa tabasamu. Sikupenda kabisa malumbano juu ya jambo alilonieleza dokta katika kipindi hicho cha uzazi. Hata Dr. Charles aliendelea kunisihi niachane kabisa na mambo yale ambayo kama ningeaibua pengine yangepelekea ndoa yangu kuwa matatani. Nilimuitikia na kumhakikishia amani ya kudumu kati yangu na Nasra, mwanamke mrembo mwenye asili ya Kipemba ambaye nilichaguliwa na wazazi wangu kama mke. Tuliruhusiwa kurudi nyumbani tukiwa na mtoto mzuri wa kiume. Niliwataarifu ndugu na jamaa juu ya kupata mtoto. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa kuwa mke wangu alikuwa akitakiwa kupata huduma za hapa na pale kama kukandwa na maji na kuelekezwa mambo mengine juu ya malezi ya mtoto mchanga. Ilibidi mama yangu afunge safari kutoka Nguruka aje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Baada ya ujio wa mama, nyumba yangu ikazidi kuwa na furaha. Mama alimsaidia mke wangu katika kila kitu alichohitaji. Mtoto naye alizidi kukua, na miezi michache baadaye tulimpa jina, tukamuita Mwanda. Siku zilikwenda, miezi ikayoyoma. Sakata la mke wangu kuingiliwa kinyume na maumbile niliendelea kuliweka kiporo. Kama nilivyosema awali, sikupenda kuleta ukinzani wowote kati yangu na mke wangu, hasa nyakati zile. Furaha, vicheko na tabasamu viliendelea kushamiri katika familia yangu. Kwa kweli nilikuwa ni mmoja ya vijana wachache wanaofaidi matunda ya elimu yangu. Mambo yalianza kama masihara, kukawa na mikwaruzano ya hapa na pale kati ya mke wangu na mama yangu mzazi. Mama yangu akimtuhumu mke wangu kwa tabia za kupenda sana kuchati na simu kuliko mambo muhimu, wakati mke wangu naye alikuwa akimtuhumu mama kwa tabia kupenda kulalamika kwa mambo madogo madogo. Madai yote hayo yalipoletwa mbele yangu niliyapuuza, kwa kuwa sikuona kama yana mashiko. Sikujua kama anakosea, na sikujua kama kwa kupuuza migogoro ile ilikuwa ni mwanzo wa kuingia kwenye historia mbaya sana maishani mwangu. Kwa leo tuishie hapa. Tukutane tena wiki ijayo. Mtunzi na mwandishi ni Ally Katalambula. Instagram anapatikana kwa jina la Hadithi Tamu za Kiswahili. Mhariri ni John Joseph Haramba. Instagram anapatikana kwa jina la John Haramba. Na msimuliaji ni mimi Mina Yusuf. Instagram napatikana Mina_Yusuf.